Hello, habari, ni kwa mara nyingine tena wapendwa wangu, karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia endelea kufuatilia vipindi vyangu siku zote, na ukisubscribe itakupa urahisi wewe kupata habari kwa wakati kabisa pale nitakapo posti vipindi vyangu, utakuwa wa kwanza kuvipata. Kwa hiyo unapobonyeza alama neno subscribe unakuwa umejisajili moja kwa moja katika familia ya Lady Sasty. Leo nimekuja tena na mada ambayo inahusu ndoto, na ndoto ambayo tutaenda kuielezea kwa siku ya leo itaenda kuhusu kuona kinyesi katika ndoto yako. Lakini ili uweze kujua vizuri nini ndoto yako ilikuwa inamaanisha, lazima hapa akilini kwako uweze kukumbuka nini ambacho ulikiota. Ulikiona wapi, ulikionaje, ilikuwaje, ndipo utaweza kujua tafsiri yako. Lakini tu kiujumla ni kwamba kuona kinyesi katika ndoto basi inakuwa ni ishara kuwa wewe unahitaji kusafisha maisha yako, na pia inaweza ikamaanisha kuwa hautunzi akili yako au afya ya mwili wako ipasavyo. Lakini pia kuona kinyesi katika ndoto inaweza kuashiria kuwa ishara ya biashara au inaashiria kipato chako. Sasa tena tutaanza kuelezea moja baada nyingine, umekionaje, kilikuwa wapi, kilikuwa kina rangi gani? Tutaenda kuona kwa mtiririko kama ifuatavyo. Ndiyo mpendo wangu, endapo utaona kinyesi kwenye choo, yaani kinyesi unachokiona kipo kwenye choo, basi inamaanisha kuwa kitu unachokimiliki kinaweza kuondolewa. Kuwa mwangalifu sana na mali zako, afya ya mwili wako na utajiri wa kifedha. Ukiwa makini utapata vitu vya thamani zaidi katika maisha yako. Lakini kuota ndoto kwamba unasafisha kinyesi, hii ni ishara kwamba una wasiwasi juu ya masuala fulani katika maisha yako ambayo yanaonekana kuwa mabaya zaidi. Kiujumla ni ishara ya wasiwasi, ndipo utaona wewe hapo mpendo wangu unasafisha kinyesi. Lakini tena kuona choo kilichojaa kinyesi, choo kimefurikwa na kinyesi, basi hii ni ishara ya ongezeko la kipato na bahati njema. Pia ni ishara ya mipango itakayofanikiwa katika maisha yako. Utaona choo kilichojaa na kinyesi, kinyesi kimefurika katika choo ambacho unakiona katika ndoto husika. Pia mpendo wangu, kuota kinyesi cha mbwa, kuona kinyesi cha mbwa katika ndoto huwakilisha kitu kisichopendeza na kichafu. Unaweza kuwa katika hali ambayo majukumu yako yanaelemewa sana, vinginevyo kuota mbwa na kuona kinyesi chake inaweza kumaanisha kuwa unahisi kama mzigo kwa wengine. Lakini kuona kinyesi kila mahali katika njozi yako, unaona kinyesi kimetapakaa kila mahali. Kama ulifanikiwa kukishika ni ishara ya kupata pesa, lakini kama hukushika basi ni uoga katika maisha halisi. Inaonyesha kwamba una uoga katika maisha halisi. Lakini kinyesi sakafuni, katika njozi yako sasa unaona kinyesi sakafuni ni ishara ya majuto na unahitaji kutoka katika hali au tatizo linalokufanya ujutie. Kukiona kinyesi kuna kutaka usafishe hali hiyo na uanze upya maisha. Lakini tena kunusa kinyesi, katika njozi yako unajiona unanusa kinyesi au unasikia harufu ya kinyesi, inamaanisha kuwa umezidiwa na kuhisi kila kitu kwako akiendi sawa, ndipo utasikia au utanusa harufu ya kinyesi. Ndoto ya kuingia katika kinyesi, yaani unajikuta umeingia katika kinyesi, inamaanisha unahitaji kupitia changamoto za maisha kidogo kabla ya kufanikiwa. Kwa hiyo Endapo utakuwa umeingia kwenye kinyesi, inakupa ishara kwamba utaingia katika changamoto kabla ya kufanikiwa, lakini unapewa ishara kwamba utaingia kwenye changamoto ndipo utaingia katika mafanikio. Pia mpendwa wangu, kinyesi cha paka, katika njozi yako unaona kinyesi cha paka, basi inakupa ishara kwamba kuna kitu kinaweza haribika, yaweza kuwa ishara ya onyo, unapewa onyo la kitu fulani. Lakini kwenye njozi yako kula kinyesi ni ishara ya kuwa tukio la aibu ulilolifanya linakuadhibu na kukuchukiza. Lakini kuona kinyesi na ukapiga kelele, hiyo ni ishara ya kuwa una kipande kinachokuchosha na kukuchanganya maishani na kukudidimiza. Unahisi kuwa huwezi kabiliana na jambo hilo, ndipo utaona kinyesi na kupiga kelele. Kumsafisha mtoto kinyesi, yani mtoto amejisaidia, lakini wewe ndo unakuwa mwajibikaji katika kumsafisha. Hiyo ni ishara ya wasiwasi kwamba mambo yako hayataenda. Chukua pumzi za kina na ujue kwamba kila kitu kitafanya kazi, ili mradi tu uwe na imani na kuweka mambo yako pamoja. Lakini kinyesi kinywani mwako, unajiona una kinyesi kinywani mwako. Hii inahusu kwamba inakupa ishara unahisi mtu atakugundua tukio usilotaka lijulikane. Yaani kuna tukio ambalo umelifanya, sasa unahisi mtu ataligundua, ndipo utaona kinyesi katika kinywa chako. Lakini kufuta kinyesi sehemu, hii ni ishara kwamba moyo wako unafuta vitu visivyohitajika. Lakini tena kutapika kinyesi, hii ni ishara ya kuwa unatapika kisaikolojia vitu ambavyo vinakusumbua sana maishani. Kwa kutapika hivyo basi vinakufanya kujihisi kuwa huru sana. Basi wapendwa wangu, kama nilivyokuahidini siku zote kwamba mambo mazuri yanakuja. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Siku zote nitakuwa hapa kukuletea mambo mazuri. Kwa hiyo ukisubscribe basi utapata vipindi vyangu kwa wakati, utapata taarifa kwa wakati na utaweza kurejelea vipindi vyangu vizuri ambavyo nitakuwa nikikuandalia. Karibuni sana na nawakaribisha katika kipindi kijacho.